Shalom, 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 shalom. Ni Prophet ama Pastor Ken Junior. Niko hapa kwa ajili ya kuongea na mtu kwa mtandao huu. Mungu aweze kubariki sana popote ulipo unanipata. May God bless you my viewers wangu wote kwa taifa langu la Kenya na hata hapa maeneo ya Mombasa. Sijui unanitazama ukiwa wapi, lakini vile vile ningetamani kukuambia kwamba sasa tools zangu za maombi, tools zetu za maombi za kanisa la EIS Fire hapa Mombasa Mikindani. Tools zetu za maombi sasa ziko tayari, ziko tayari. Nimekuwa kwa maombi nikiziombea kwa siku kadhaa, so ziko ready kwa ajili ya kutembea maeneo na maeneo watu wakizitumia. Ningetamani sana uwe mtu wa kuagiza hiyo tools ya maombi. Hiyo tools ya maombi ningetamani uwe mtu wa kuagiza. Niko na tools za maombi ambazo ukizichukua na utumie utaona utofauti mkubwa kwa maisha yako, na utaona utofauti mkubwa kwa nyumba yako, na utaona utofauti mkubwa kwa familia yako. Niko na tools za maombi, ningetamani ukuje hapa uchukue. Ningetamani ukuje hapa uchukue kwa madhabahu yetu ya EIS Fire. Ninaanza kupeana Jumapili hii. Ninaanza kupeana Jumapili hii, na kuna watu tayari already wamesha tuma message zao, wanazihitaji hizo tools, wanazihitaji hizo tools zote za maombi, na uko hapo pia nao ungetamani. Ni hizi tools zinahusika kwa nyumba ambayo iko na ndoto mbaya. Ukilala kwa nyumba unaanza kusikia ndoto mbaya, njoo uchukue tools ambayo nitakupea mimi hapa kwa madhabahu, na hizo ndoto hautaota tena. Uko hapo na uko na magonjwa inaitwa ulcer, ulcer. Njoo nikupatie hiyo tools na utaona hiyo ulcer imeisha katika jina la Yesu Kristo. Pia vile vile nyumba yako iko na kitu kinaitwa kunguni, kunguni. Kuna kitu kinaitwa kunguni. Elewa kwamba kunguni katika ulimwengu ule wa roho, kunguni ni urogi, ni uchawi. Kunguni ni uchawi, kunguni ni visirani, kunguni ni mikosi ya shetani. Njoo nikupatie hii tools ya maombi utatumia na kunguni zitaondoka kwa nyumba yako. Vile vile pia kuna kitu kinaitwa mende. Uko kwa nyumba na kuna mende kwa nyumba yako. Njoo nitakupatia tools yangu ya maombi na utatumia kulingana na maelezo ambayo nitakupatia hapa madhabahuni, na utaona mende zimeshindwa na zimeenda katika jina la Yesu Kristo. Na pia vile vile unasumbuliwa na tumbo, unasumbuliwa na tumbo ama kifua ama kukohoa, njoo nikupatie tools yangu ya maombi hapa kwa madhabahu ya EIS Fire Mombasa Mikindani. Unakohoa mpaka unashindwa hata kupumua, nguvu zinakuisha. Njoo nikupatie hiyo tools yangu ya maombi Jumapili hii. Nitakuwa ninapeana na nimeipeana. Kuna wakati nilipeana ikatembea maeneo ya Kwale, ikatembea Kisumu, ikatembea maeneo ya Kilifi, zingine nikasafirisha kule Busia, zingine nikasafirisha Kakamega, zingine zikaenda hapa Nairobi. Watu wakatumia na wakawa na ushuhuda mkubwa kwamba wameona mkono wa Mungu ukitenda kazi kupitia kwa hizo tools zetu za maombi. So njoo hapa, njoo hapa, nitakupatia hizo tools za maombi. Pia vile vile uko na mume wako na hamupatani, uko na mke wako na hamupatani, uko na watoto na hamupatani, njoo nikupatie hiyo tools yangu ya maombi ambayo utaiona hapa kwa madhabahu. Njoo utaiona hapa kwa madhabahu, na nimeombea na tena pia vile vile nitazidi kuomba sana ili iendelee kuwa na nguvu. Wakati unakuja kuchukua, unaenda kutumia kulingana na maelezo ambayo nitakupatia. Utapata kwamba maelewano yako na mume wako yamerudi, mahusiano yamerudi na watoto wako, mahusiano yamerudi na mume wako ama na mke wako. Utapata kwamba unaishi na amani sasa. Utapata kwamba unaishi na amani sasa. Tools hizi za maombi nimeona nikuwe nazo kwa sababu unaposoma Biblia utapata kwamba hata na Paulo akawa na vitambara vya kupea tu watu kwa imani, na wanaenda na wanatumia na wanapona, na wanapona. Tools za maombi unapata kwamba Yesu mwenyewe anatumia maji kwa ajili ya kuambia tu mtu nenda ukanawe, nenda ukajichovye kwa maji fulani na utarudi umepona, utarudi umefunguliwa. Njoo nitakupa Patia tools zangu za maombi katika jina la Yesu Kristo, na utaona mkono wa Bwana. Uko hapo na hauna kazi, uko hapo na hauna kazi, unatatizika, uko hapo na hauna kazi, njoo pia vile vile nitakushika mkono, nitakuombea na nitakutabiria, kisha nikupatie hiyo. Alafu pia uko hapo na unasumbuliwa na kisasi, unasumbuliwa na kisasi chako cha kuzaa, njoo, njoo, nitakupatia tools hii, itakusaidia upande wa kisasi chako ama upande wa ume, upande wa kiume wako. Njoo, nitakupatia hiyo tools na nitakupatia maelekezo, na pia vile vile nitakuwa nimekuombea tayari, nitakuwa nimekuombea, alafu nakuambia nenda ufanye hivi. Alafu pia ninaongea na mtu ambaye umejaribu sana kujenga na nyumba haujafaulu, njoo. Mambo ya ujenzi njoo. Mambo uko hapo na pia umerushiwa spirit ya madeni, umerushiwa spirit ya madeni, inakutatiza, inakusumbua. Sasa nimeanza life, nilikuwa nimetoka, lakini sasa nimerudi, nimeanza life vizuri, kupeana hii mambo kwa anga yako, na Mungu atakubariki sana. Njoo, nitakutoa kwa maisha ya madeni, nitakutoa kwa maisha ya kung'ang'ana. Biblia inasema kwamba mtawawekelea mikono, mtawawekelea mikono na watapokea amani, na watapokea uponyaji, na watapokea ushindi, na watapokea baraka. Yesu akakaa na wanafunzi wake, akawaita, akakaa na wao, akaanza kuzungumza na wao mambo ya ajabu. Biblia inasema kwamba aliwapatia uwezo ya kuomba na kuhubiri na kufundisha na pia kutoa kitu kinaitwa mapepo. Ukikuja hapa, nimekungoja my sister, my brother, nitakufanyia ibada ya healing and deliverance service. Healing and deliverance service, hiyo ibada ni ibada ya kipekee ambayo imebeba pia vile vile miujiza juu yake, kwa sababu ninapokufanyia healing and deliverance service utaenda na utaona mkono wa Bwana, utaona mkono wa Bwana umekubeba katikati ya maadui, utaona mkono wa Bwana umekubeba katikati ya jamii, katikati ya familia, na utashuhudia, utakuja hapa na ushuhuda kwamba nilipokuja na nikaamini Jehova, Jehova alitenda, Jehova aliniponya, Jehova aliniokoa, Jehova alinitoa kwa misingi ambayo ni ya kijamii, misingi ya kifamilia, misingi ya kiboma, yani madhabahu. Kuna watu naongea na wao na wamefungwa katika madhabahu ya ushirikina, wamefungwa katika madhabahu ya ushetani, wamefungwa katika madhabahu ambayo ni ya kulia kila siku na kuzika watu, na kuzika watu. Umezika your brother, umezika your sister, ama umezika wazazi. Nataka ukuje kwa madhabahu haya. Prophet Ken Junior niko hapa kwa ajili ya kukuombea na kukuhudumia na kukupatia hizo tools za maombi, na kisha nikwambie kwamba nenda nazo ufanye hivi na hivi na hivi. Mahali mwizi alikanyaga utaona wewe mwenyewe, utakuja na ushuhuda. Mahali mganga alikanyaga njoo, utaona, utaona, utaona mwenyewe. Mahali mchawi alikanyaga njoo, utaona mwenyewe. Niko hapa kwa ajili ya kukuambia kwamba karibuni nyote, karibuni nyote kwa kanisa la EIS Fire hapa Mombasa Mikindani. Ukifika Mikindani, unaweza tumia namba yangu ya simu hapo, ama ukaulizia tu mtu atakudirect. Na kando na hivyo unaweza ukashuka pale Mikindani Bridge, Mikindani Bridge ya hii ya kwenda Alidina, niko hapo, unaingilia hapo kona hapo, iko hapo, unaingilia hapo na Mungu atakutenda mema. Bridge Mikindani, unashuka bridge hapo ya kwenda Lina, unafika tu kwa bridge hapo, una turn hivi, kuna stage hapo, unaingilia hapo na unakuja unachukua hizi tools za maombi, na pia unapokea maombi, na pia tunashiriki nawe kwa ibada, na unatoka hapo umefunguliwa, umemuona Mungu na umeona baraka za Mungu. God bless you, God bless you. Mungu akujalie neema, Mungu akulinde. Nataka niinue mikono yangu hii kukubariki hapo ulipo, upone na ufunguliwe katika jina la Yesu. Unasumbuliwa na magonjwa, unasumbuliwa na mateso, mahangaiko fulani, uchawi, urogi, Mungu akufungue, Mungu akuponye, Mungu akubariki, Mungu akutendee mambo mema. Wherever you are, my brother, my sister, my viewers wangu wote, and may God bless you, may God bless you, may God bless you. Guys wote kutoka sehemu za Mombasa, guys wote kutoka sehemu za Nairobi, guys wote kutoka sehemu za mataifa ya nje, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Ni mimi wenu Prophet ama Pastor Ken Junior. Njoo hapa tukongamane pamoja Jumapili hii, na hata mwezi huu ni mwezi wa kupigana vita vya kiroho. I'm here because of you.
Don't miss, don't miss, don't miss. Njoo, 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 njoo. Kumbuka ni ibada ya miujiza, prophetic service, miracle service, yani ibada zote tunafanya hapa ni EAS Mombasa Mikindani. Karibisha mtu na pia nawe karibu sana. God bless you. Tumia hizo namba ambazo ziko hapo kwa ajili ya kufika haraka upesi iwezekanavyo. Asante, salamia wote na Mungu awatende mema. Subscribe, like, share and may God bless you. Amen. Thank you.